Umejisikiaje wakati maombi ilikuwa inaendelea?
Najisikia vizuri kidogo.
Lakini kuna kilio kiko moyoni mwako.
Ndiyo.
Yaani moyo wako umejaa machozi. Inua tu mikono yako.
Be set free in the name of Jesus. Be set free in the name of Jesus.
Kila nguvu yote ya giza
Every powers of darkness
iliyo kama eneo ubavu,
that has better.
free kwa jina la Yesu Kristo, iliyokaa kwenye mbavu zake katika jina la Yesu Kristo.
Be set free on her ribs in the name of Jesus Christ.
Na chochote ambacho ni maumivu
And whatever is painful,
kuanzia leo mwisho,
as from now, let it be the end.
na muachilie utajiri
And release her riches.
ambao uko ndani. Mnyanyue tena. Sasa binti, una utajiri mkubwa sana, lakini adui amekumaliza.
You has a lot of riches.
Mwanaume ambaye ulikuwa naye, ambaye alikuwa ananyoa upara, yuko wapi?
Hayupo, kasafiri.
Mnaishi naye
Ndiyo.
mna muda gani?
Miaka 2 sasa ya ndoa.
Lakini sasa mbona bado kuna shida?
Msaidie.
Mbona kuna shida? Sasa mbona kuna shida? Una utajiri mkubwa, lakini kuna mtu mmoja ambaye ulikaa naye ni mtu mzima mwanamke, nje na mama ambaye ulikaa naye, huyo mtu ambaye ni mwanamke, unaweza tuambia zaidi?
Sina kumbukumbu.
Ambaye alikuwa anaishi hapa kwenu kwa juu. Unaelewa kitu naongea? Kwa sababu kuna shida kubwa iko ndani. Na ndio maana haya mateso unaopitia, unapitia mateso kwa sababu yaani una utajiri mkubwa sana, lakini adui amemaliza kila kitu chako. Naweza kukusaidia? Shika mkono wako kwenye tumbo. Watoto wako wako wapi?
Mmoja naye yuko nyumbani.
Baba, nakushukuru.
Father, I thank you.
Naondoa kila vizuizi
Remove every barrier. Every barrier out. Every barrier out. Every barrier out
iliyokaa pembezoni mwa mbavu.
that has stood on her ribs.
Naamuru kuanzia tarehe ya leo
Command from the date of today
akafunguliwe.
to be set free.
Nakataa tena
Refuse.
hizo mbavu mbili ziwe huru kuanzia sasa.
Let the two ribs be set free now in the name of Jesus. Let them be set free. Let the ribs be set free.
Free! Kuanzia sasa zitengenezeke na awe huru muda huu kwa jina la Yesu Kristo.
As from now, be set free in the name of Jesus.
Amen.
Amen.
Sasa kuna majini mawili yamekaa kwenye mbavu, na ndio maana hao maeneo unasikia maumivu. Unaweza tuambie zaidi
Sana, na miezi 5 sasa silali kitandani, ninalala chini tu.
kwa sababu gani?
Naupata maumivu makali sana humu.
Ndio maana nimekuambia kuna majini mawili
Two demons on her ribs.
ambao yamekaa kwenye mbavu zako,
On her ribs.
na shida kubwa ya hili jambo ni mgogoro mmoja na mtu mmoja mwanamke. Unaweza tuambia zaidi?
Mamangu mkwe.
Confirms that there has a call between her and the mother.
Sasa hiki ndio chanzo, kwa sababu amesema kwamba atakuwa na atamani uwepo hilo eneo. Nataka ufunguliwe tarehe leo. Fungua hii kitu, songea pale, songea kule nyuma kidogo, na niachia space. Inua tu mikono wako. Mungu anataka atengeneze mbavu zako.
In the name of Jesus. In the name of Jesus, be set free.
Free!
Be set free on the ribs. Be set free.
Jina la Yesu Kristo.
In the name of Jesus Christ, be set free.
Be set free in the name of Jesus. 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 Be set free. Deliverance, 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 deliverance and healing. Deliverance and healing is taking place now in the name of Jesus. She's being delivered. She's being delivered. She's being delivered in the name of Jesus. She's being delivered.
Amen. Sikilizia, inama, usikilize. Yesu ameshakuponya.
She has been healed now.
Inama, inama tusielewe tu. Unasikiaje? Tuambie. Unasikiaje? Tembea, kimbia, Yesu amekufungua.
She has been set free. Has been set free.
Pigie Yesu makofi.
She has been set free.
Uko huru, njoo sasa huku nyuma, usikae kabisa. Njoo tusikilize sasa ushuhuda wako ambao Yesu amekutendea papo kwa papo.
Amen, amen, amen.
Ongeza makofi kwa ajili ya utukufu wa Mungu.
Amen, amen.
Ulivyokuja ulikuwa unasikiaje? Na umetuambia umekaa muda mrefu ulikuwa ulali na Yesu Kristo amekuponya muda huu huu.
Nilikuwa miezi 5 naenda mahospitalini, naambiwa uti wangu, yani pingili zangu hizi zimesagana.
Ndio. Ndio. Zimesagana.
Nafanya mazoezi, nilikuwa nafanya mazoezi ndani ya mwezi mmoja. Kila siku nalipa 25,000 ya mazoezi.
Ndio. Ya mazoezi kila siku moja.
Kila siku moja.
Ndio.
Kwa hiyo siku hiyo nikaenda tena nikakata tamaa, nikampigia dadangu yule pale.
Ndio.
Nikamwambiaje, dada mimi naumwa, sijisikii vizuri kabisa. Akaniambiaje, tuna profeti wetu Joshua, njoo kwanza umuone kama una imani, mimi natokea Pugu.
Umetokea Pugu.
Ndio.
Ndio.
Kwa hiyo juzi nikaja ile Ijumaa ukaombea, nilikuwa kabisa siamini kabisa haya mambo.
Ulikuwa uamini kabisa.
Siamini kwanza, hata yule daktari wa kule mazoezini akaniambiaje, dada, mbona mimi kila siku nakufanyia mazoezi uponi? Hebu twende kwa mchungaji wetu. Nikamwambia daktari, hapana, mimi siamini.
Daktari naye akasema uende kwa mchungaji.
Ndio.
Ndio.
Kwa hiyo nilipompigia dada tukaja hapa, akaniambiaje, Jumapili fanya haraka sana uje. Nikaamka mimi saa 10, nikamwambia mamangu naomba uniamshe. Nikajiandaa nikaja mpaka hapa.
Na ulipokuja asubuhi ulikuwa unajisikiaje? Na ulipodondoka pale nyuma ulivyoamka ulikuwa unajisikiaje?
Nilikuwa sijielewi kama ni mimi, yaani kuna kitu kinatoka ndani ya moyo kinaniuma sana.
Kilikuwa kinatoka.
Amen, amen.
Na baada ya kuombewa sasa hivi ulikuwa unasikia maumivu na sasa hivi usikii tena?
Sasa hivi sisikii.
Pigie.
Nilikuwa nimekaa kule nyuma, nilikuwa
Amen, amen.
Ndio.
nasikia maumivu mpaka nikamwambia dadangu naumia sana, akaniambia wewe sali tu, kuwa na imani.
Lakini sasa hivi usikii tena.
Ndio.
Pigie Yesu makofi.
Amen, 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 amen.
Songeza makofi kwa ajili ya Yesu Kristo.
Yes, yes, Jesus has healed her.
Nenda, ugonjwa wako hautorudi tena na Yesu Kristo amekuponya.
She has been.
Amina.
Nenda ukafanikiwe, kaenjoy maisha, hautopata shida tena kwa jina la Yesu.
Amina.
Nenda kaka, umefunguliwa.
Amen, amen, amen. Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Unaitwa nani, natokea wapi?
Naitwa Dainesi, natokea Pugu.
Amen. Ni mara ngapi kufika katika madhabahu yetu?
Yaani leo mara ya pili.
Amen. Unapenda kuambia nini watu ambao hawajafika na wewe uko umefika? Ulivyofika ulikuwaje na sasa unajisikiaje?
Yaani sio siri, nilivyofika nilikuwa najisikia vibaya sana, mgongo ulikuwa unanisumbua sana. Miezi 6 silali kitandani na lala chini. Kwa hiyo leo nimeonana na Prophet Joshua, namshukuru Mungu ameniponya, ameniombea na sasa hivi nipo vizuri kabisa.
Amen. Kwa hiyo ulikuwa hauwezi kabisa kufanya chochote.
Yaani kabisa mpaka mkeka nimenunua wa kulala chini.
Amen. Sifa na utukufu ni kwa Bwana. Mungu azidi kubariki. Unaambia nini watu ambao wamekosa leo, alafu kuna ibada ya kufichua fichua siku ya Jumapili? Unaambia nini?
Yaani wasikose. Mimi mwenyewe nilikuwa siamini, lakini kwa sasa nina imani, ninaamini na Jumapili lazima nishiriki tena. Wale watesi wangu wote leo mambo yote yamewarudia, na Jumapili ni ile fagia fichua fichua.
Fichua. Yes.
Naamini yani kwa Mungu hatoki mtu.
Amen. Utabarikiwa na utaendelea kubarikiwa. Bwana Yesu asifiwe. Anasema kwamba alifika mahali hapa alikuwa anaumwa, lakini Mungu ameweza kumponya na sasa ameinuka na anasimama na anamtukuza Mungu. Na wewe pia nakukaribisha siku ya Jumapili mahali hapa. Itakuwa ni ibada ya kufichua fichua. Karibu sana wewe mwenye shida mbalimbali ambaye unahisi kuna mtesi, karibu Mungu atamfichua mahali hapa na utaenda kumuona Mungu. Amen.